Ni ziara ya Baraza la Madiwani Halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi ya kutembelea viwanja na majengo yaliyopo katika Manispaa ya Mpanda yanayomilikiwa na halmashauri hiyo kwa lengo la kuyatambua maeneo hayo. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Hamad Mapengo amesema wamefanya ziara hiyo kwa kuwa wengi wao hapo awali hawakuyatambua maeneo hayo na endapo watakwenda kwenye mijadala basi wapate ufahamu juu ya miradi inayojadiliwa.
Kwa hiyo lengo la jumla, waheshimiwa wajumbe, kama mlivyoelekeza, ilikuwa kwanza sisi kwa pamoja tuyatambue yale maeneo, kwa sababu tulichokuja kubaini ni waheshimiwa wachache, lakini viongozi wa chama wachache pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, wapo wachache wanayofahamu hayo maeneo. Wengine wataalamu kwa sababu ndio wamehamia size, na waheshimiwa madiwani wengine hamkuwa wajumbe wa kamati ya fedha ambao hamjawahi kupita kwenye maeneo ya viwanja na pamoja na majengo. Tukaona kwa pamoja tuende tukayatembelee hayo maeneo ili hata kama tunakwenda kwenye mijadala sasa ya kisheria kwa siku za baadaye kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Tuingiza katika vikao kwa ajili ya kuanza mipango rasmi ya kuendeleza maeneo yetu na MOT ambazo tukazitumia kujaribu kuzainisha hapo, lakini pia kuna wale NHC ambao tayari tulikuwa wameshaanza kufanya maongezi na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwa ajili ya kufanya uwekezaji wa aina mbili tofauti tofauti, ikiwemo aidha kuachia maeneo kama walivyofanya mjini, lakini aidha kufanya kwa pamoja au kufanya mbadala. Kwa hiyo haya mambo yote sisi tutayachukua na tutakaa chini katika vikao vyetu na kuweka mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba tunafanya uendelezaji lakini na kulinda maeneo ambayo ni mali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika.
Ni miradi ambayo ni ya kihalali ambayo tuliingia mgawanyo ambao uko sahihi. Sasa kuna dalili ya kutuonea majengo mengi ambayo tulipata kama mgao wa sehemu yetu, mengi sisi walituachia kwa sababu zilionekana kipindi kile ni mali ambazo ni za hovyo hovyo. Sasa yapo maeneo ambayo mnataka kuyabeba kwa kisingizio kwamba mali ya serikali huwa ni kuchukua tu hivi hivi. Kimsingi tunahitaji sisi maeneo yale kama rasilimali ambayo tunahitaji kuyaendeleza.
Hata hivyo, Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu ameagiza taasisi na watendaji wote wanaosimamia miradi ya serikali kuwa ifikapo Disemba 31 mwaka huu kukamilisha miradi yote ambayo ilipaswa kuwa imeshakamilika.
Maelekezo haya yote yanakwenda kwenye taasisi zote na kwa watu wote wanaosimamia kama watendaji kutekeleza miradi ya serikali. Inapofika tarehe 30 ama 31 mwezi wa 12 iwe imekamilika. Haya yanashuka kwenu ambako miradi itakiwa kuwa imeshaisha na sababu hazipo. TARURA, RUWASA, TANESCO na halmashauri. Nikisema nitaje miradi yote itachukua muda mrefu, lakini itoshe kwa sababu ni maelekezo ambayo hata juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu amerudia bungeni na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yashatoka bungeni. Hatuhitaji kusubiri barua ili tuanze kutekeleza. Tunahitaji kujipanga na kukumbushana na kuelekezana nani anatakiwa afanye wapi.
Mahawazi, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mwesi. Sasa hii miradi ile inakuwa haina impact pale kwenye utekelezaji kwa kutokuwa na ufuatiliaji wa karibu sana na ile miradi na usimamiaji wa karibu. Kumbe kwa kipindi hiki baada ya kuwa tunafanya mapitio ya miradi yetu tunayokuwa tumeipeleka kama halmashauri, tunakuta haina ufanisi mzuri. Kumbe tulikuwa tunasisitiza kwa sasa tubadilike ili miradi ile tuiweze kuisimamia kwa ukamilifu na pia iweze kukamilika kwa wakati.
Mimi ni Swaumu Katambo.